Anaenda kukushangaza siku ya leo. Bwana aliniambia siku ya leo ni damu ya Yesu katika uhalisia. Najua yamkini umekutana na damu nyingi, umekuwa na furuto zako mwenyewe umeziombea, lakini damu ya Yesu katika uhalisia. Yohana sura ya 19 mstari wa 34, ninataka nisome hapo, tutasoma kwa pamoja. Fika wakati huo, endelea kujiandaa. Yohana sura ya 19 mstari wa 34 na wa 35. Wangapi? Sema na mara ikatoka damu na maji. Rudia tena nyuma yangu, sema ikatoka damu na maji. Sema ikatoka damu na maji. Hii ni nini? Hiki tunachotaka kuyazungumza hapa ni kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu, au kama unaandika, andika damu ya Yesu fidia ya wengi. Damu ya Yesu fidia ya wengi. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu Kristo wakati anasulubiwa, kabla hajafa, askari hawa wakawa wameamua kuwavunja wengine miguu ili wafe haraka. Maandiko yananiambia ya kwamba lakini walipofika kwa Bwana Yesu wakashuhudia tayari Yesu Kristo ameshakufa. Akaamua askari mmoja kumchoma kwa mkuki ubavuni. Sema kumchoma kwa ukuki ubavuni. Maandiko yananiambia saa ile damu, sema damu na maji vikatoka. Ukiendelea kusoma anasema na huu ndio ushuhuda tulioshuhudia sisi, ili tuwaambie na ninyi ili mpate kusadiki. Hizi ni mpaka inawekwa kwenye maandiko, maana kuna kitu kanisa tunapaswa kujifunza. Sema amen. Yesu anachoma ubavuni, damu na maji zinatoka. Nitakuonyesha kwa nini damu na kwa nini maji. Yakobo, Yohana anaandika, waraka wa kwanza wa Yohana anaandika ya kwamba na duniani tuna mashahidi watatu. Wa kwanza ni Roho, wa pili ni maji, na watatu ni damu, ambaye katika hiyo Kristo Yesu alidhihirishwa kwayo. Biblia inasema hapa Yesu Kristo amechomwa ubavuni, damu na maji vikatoka. Hapo ndipo wokovu wa Wakristo ulipopatikana. Mahali maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndiye akisema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Sasa sikiliza, twende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Naomba tusome sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Nimekuonyesha Yesu anapigwa na inatoka damu na maji. Nitakuonyesha kimaandiko nini kinamaanishwa hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu. Rudia nyuma yangu, huyu ndiye aliyekuja. Oh my God, hiyo sasa sauti ya watakatifu. Sema huyu ndiye aliyekuja, moja, kwa maji na kwa damu. Yesu Kristo alikuja kwa maji na kwa damu. Nani huyo? Yesu Kristo. Anaendelea kusema Yesu Kristo si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Kule yule askari alimpiga, alichoma ubavu, damu na maji zikatoka. Hapa Yohana anaandika huyu aliyekuja amekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo. Tena anamalizia mbele ni nani? Yesu Kristo. Anasema si katika maji tu, si maji peke yake, si maji peke yake, hapana, bali katika maji na katika damu. Kwa maana nyingine kinachosisitizwa hapa ni damu, si maji peke yake, bali pia kwa damu.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Rudia nyuma yangu, sema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Unataka uwajue wanaoshuhudia mbinguni? Hebu nitazame. Unataka uwajue wanaoshuhudia mbinguni? Yohana anaandika wako wangapi? Wako wangapi? Namba moja anasema mbinguni, yaani moja, sema Baba, yaani Mungu mwenyewe, si ndio? Neno na Roho Mtakatifu. Hao wanashuhudia wapi? Kanisa, hao wanashuhudia wapi? Aha. Na watatu hawa ni mmoja, yani kwa maana nyingine ni umoja. Ukisema Baba umemsema Mungu mwenyewe. Unanielewa? Ukimsema Baba umelisema Neno, kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Na unaposema Roho Mtakatifu unamsema Mungu mwenyewe, maana tunapopokea Roho Mtakatifu tunampokea Mungu ndani yetu. Oh, come on, sema amen. Oh, sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Hawa watatu wanashuhudia mbinguni, yaani Baba, yaani Neno, yaani Roho Mtakatifu. Lakini tunawaita watatu, lakini hawa ni kitu kimoja. Ukisema Baba umelisema Neno, ukisema Neno umemsema Roho Mtakatifu. Hawa kazi yao ni kushuhudia wapi? Mbinguni. Kisha wako watatu washuhudiao. Oh my God. Sema washuhudiao. Sema washuhudiao duniani. Anasema moja, huyu ni Roho. Sema Roho. Anarudia Roho kutamkwa hapo. Kumbuka tukitamka Roho tunamtamka Baba. Sijui kama unanielewa. Tukisema Roho Mtakatifu ndo tunamtamka nani? Tukisema Neno tunamtamka nani? The same. Naye ni Roho na maji na damu. Rudia nyuma yangu, wanaoshuhudia duniani namba moja ni Roho, maji na damu. Yesu alipochoma mkuki vikatoka maji na damu. Lakini kinachoshuhudiwa duniani sasa hivi ni Roho. Ili ujue kwamba huyu si roho ya mwanadamu, inaanza na herufi kubwa, R kubwa, manake ni the same Holy Spirit. Siko unanielewa? Ndiye anayeshuhudia duniani, yani Roho, maji na damu. Okay? Na hawa roho na maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Ipi? Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu upi? Kwamba amemshuhudia mwanaye. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Kwa maana nyingine, anayemwamini Yesu anaamini katika vitu vikuu vitatu. Anaamini kwa huyo Baba, anaamini kwa Neno, anaamini kwa Roho. Lakini kinachomleta Yesu katika matendo ni vitu vikuu vitatu. Kuna Roho Mtakatifu, kuna hiki tunachokizungumza hapa maji, na tunachozungumza tena damu, ambao vilichomwa, alichomwa vikatoka ndani yake. Na huu ndio ushuhuda ambao tunao sisi, kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo msalabani sisi tumepona. Kwa kumwagika kwa damu, pasipo mwagiko la damu hakuna ondoleo la dhambi. Huo ndio ushuhuda tulionao, ya kwamba ujasiri tulionao tumevipata katika vitu hivi vikuu vitatu, yaani katika maji, yaani katika damu, na katika hiyo tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Duniani vinatushuhudia vitu vikuu vingapi? Tatu. Yaani roho, yaani maji, yaani damu. Na hivi vyote vinaonekana ndani ya Kristo Yesu Bwana. Ili ujue anamuongelea Yesu, anasema na huu ndio ushuhuda ambao tunao, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Kwa maana nyingine, tunapozungumzia hivi vitu vitatu, tunamzungumzia Yesu Kristo mwenyewe pamoja na damu yake na maji yake na ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani yake.
Sema amen. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo msalabani, alipigwa, alijeruhiwa, aliumizwa ili wewe upokee uzima. Inamwagika damu na maji kutoka kwenye mwili wake ili wewe upate kitu cha thamani. Sema haleluya. Sema haleluya. Upo pamoja na mimi bado? Hebu soma Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa 12. Oh my God, kuna kitu nimesahau hapa. But Mungu atusaidie tu. My God. Okay, weka mkono wako miwili kifuani mwako. Weka mikono yako miwili kifuani mwako. Ianza kuiambia nafsi yako, lazima ulisikie neno la Bwana. Lazima ulielewe neno la Bwana. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Bwana anielekeza every time tu tunaiambia nafsi. Iambie nafsi, lazima upokee, lazima usikie. Omba kwa imani, omba kwa imani. In Jesus mighty name. Lazima usikie, lazima upokee, lazima ufunguliwe, lazima uelewe neno. Iambie nafsi yako na lazima ukaliishi neno. Ambia nafsi yako, ambia nafsi yako, ambia nafsi yako. Hikaramashantarabagloria katarabakuja maindarabakuza karabakuja ntaramakatia rika pasoko bradia mantarakozia maazi ya mana gloria katabranosha likata ya mana gloria, katika jina la Yesu. Nafsi yangu sikia, nafsi yangu sikia, roho yangu sikia, katika jina la Yesu. Sikia neno la Bwana, sikia. Nisikie sauti yako, nisikie sauti yako. Iambie nafsi, iambie roho. In the name of Jesus we pray. Sema amen. Waebrania sura ya 9 mstari wa 12 na wa 14. Twende hapo mara moja, utanielewa tu. Kuna mahali nitakufikisha, utaielewa kazi mwanaume Yesu alikuja kuifanya. Yesu hakuja duniani kuangalia mtu, hakuja duniani kuleta dini, alikuja duniani kuileta damu ya pekee, ili kwa hiyo tuoshwe, kwa hiyo tuhesabiwe haki, kwa hiyo tutembee kama mashujaa chini ya jua, kwa hiyo tunyamazishe falme za giza, kwa hiyo tushinde na zaidi ya kushinda kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, damu ya Yesu. Oh my God. Sema damu ya Yesu. Yes. Hiyo ndio inatupa ujasiri kutembea. Tunatembea tukiwa hatuogopi mtu yoyote. Maana hii damu inazidi damu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, ya mizimu sijui ya wapi. Hii damu ya Yesu ni zaidi ya yote. Wako watu wanalindwa na damu ya mbuzi, wanalindwa na damu ya kondoo. Hizo ofisi zinalindwa na damu ya mbuzi. Hawaendi maofisini, hawakai kwenye viti vipya. Hawainuliwi, wakiinuliwa vyeo hawaanzi kwenda kwenye vyeo. Lazima wakatoe sadaka mahali, lazima wakachinje mbuzi, lazima wakachinje kondoo. Lakini waliookoka wanalindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mambo ya mbuzi na kondoo tumeacha agano la kale huko. Sisi leo tunatembea na damu ya Yesu. Najipulizia damu ya Yesu asubuhi. Nainywa damu ya Yesu asubuhi. Natembea kwa damu ya Yesu asubuhi. Naitanguliza damu ya Yesu kushoto. Hebu sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ukitaka hivi vitu vifanyike kwako, wewe nenda na mimi hivyo hivyo. Damu ya Yesu. The blood of Jesus. Inapojidhihirisha kwako ni ukombozi wa kutosha. Ni uzima wa kutosha. Yesu hakuja kuinua viwete tu. Yesu hakuja kufungua sijui nini. Yesu alikuja kumwaga damu yake. Ndio assignment aliyotolewa nayo juu. Biblia inasema akaacha enzi, akaacha mbingu, akaja duniani kumwokolea Mungu watu wa kila kabila. Kama unadhani Yesu alikuja kutenda miujiza, you are out of the target. Hujui unachokiamini. Hujui unachokiamini. Hujui unachokiamini. Yesu alikuja. Ndio maana Biblia inasema amefanya miujiza yote, haikutosha kwenda mbinguni kwamba ameleta uzima. Si unanielewa? Ameshaponya viwete, ameshaponya viziwi, haikutosha. Mungu akamwambia no matter, haijalishi ni miujiza gani umefanya, lazima upigwe mwanaume, lazima uvuliwe nguo, lazima uvalishwe taji ya miiba, lazima udharaulike ili ulete heshima kwenye ufalme. Sema amen. Sema amen. Hey, my God, my God. Maandiko yananiambia kwamba ilipofika kipindi hicho ambapo Yesu anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Haikuwa kazi rahisi rahisi. Haikuwa kitu kirahisi. Maana ndio mission iliyomleta Kristo. Sema maana Yesu Kristo alikuja ili muwe na uzima, tena muwe na uzima tele. Ay. Ay. Piga kelele, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Lakini focus ya Mungu kumleta Kristo chini ya jua ni kwa ajili ya kitu kimoja tu, uwe na uzima, uwe nao tele. Yesu akei kwamba umenunua gari. Kesho na watu wamekula mikate, anawaambia nyinyi sikilizeni, shida yenu si neno, shida yenu ni mikate. Sasa na Wakristo na walokole wa leo tumepoteza focus. Tumeshindwa kujua kwamba Yesu hakuja is not just for miracle. Yesu alikuja ili awe fidia yako, fidia ya roho yako, fidia ya maisha yako, ili mtu mmoja akombolewe, ili mtu mmoja afanywe upya, aliyekata tamaa ya maisha. Na ndio maana injili inapohubiriwa ni ukombozi. Inapoingia ndani yako inabeba ile ondoleo la dhambi. Through the blood of Jesus. Mwambie jirani yako umeanza kuelewa sasa. Yesu alikuja kufanya miujiza, kaponya viwete, kaponya vipofu, kasaidia sio nyokoma, kawatakasa ABCD, kawatendea vyote, lakini Mungu akamwambia my son, bado hujafanya mission. Oh, watu hawajanielewa hapa. Umeponya ndio. Unanielewa vizuri kanisa? Umeokoa ndio. Unanielewa kanisa? Umefungua watu ndio. Unanielewa kanisa? Lakini bado mission hujaimaliza. Mission ni moja, lazima uvuliwe nguo. Mission ni moja, lazima utobolewe misumari. Mission ni moja, lazima ukuvalishe taji ya miiba. Hiyo ndio mission. Alafu ukimwagika hiyo damu yako, kanisa linapata upatanisho, kanisa linapata kushinda. Ufunuo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda wao. Damu ya Yesu inanipa kiburi. Damu ya Yesu inanipa ujasiri. Damu ya Yesu inanifanya nitembee kifua mbele. Damu ya Yesu inanifanya niruke. Amen. Oh! Kaya basakata. Piga kelele za shangwe. Haleluya! Ufalme huu hautingishwi na nguvu za giza. My God, ufalme huu hauzuiwi na waganga na wachawi. Hawataki watu hawa. Ufalme huu hauzuiwi na majini yote. Ufalme huu unapindua kila meza, unapindua kila madhabahu, una uweza, una mamlaka. Mmoja apige kelele aseme damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu akamwambia, Mungu akamwambia Yesu, sikiliza, unadhani umemaliza mission? Kuna mission unatakiwa ufanye nyingine, ni mission ya roho, ya damu na maji, ili umalize kazi. Why? Nafanya sema, sikiliza, saa imefika, takuonyesha. Saa imefika, lazima ukapigwe mwanaume, lazima ukajeruhiwe. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na gharama za dhambi zetu zikawekwa juu yake. Akaonekana si kitu, na akachukulia kule kuwa kama Mungu si kitu chochote. Akaja hapa duniani sio kuponya Bartolomayo, hayo ni matokeo. Sema damu ya Yesu. Yesu akaambia Mungu, sasa sikiliza mwanangu, mission ndio inafuata. Na hiyo unajua mission ilikuwa ni ngumu kuliko mission zozote. Yesu akachukua wanafunzi wake, kasome maandiko nitakupa ukasome. Akamwambia twendeni mpaka Gethsemane tukamuombe Mungu, maana roho yangu i radhi lakini mwili ni dhaifu. Roho yangu i radhi lakini mwili ni dhaifu. Akawachukua kina Petro, akasema akaenda akapiga magoti, akalia, akamwambia Baba, ikiwezekana misheni hii tuihamishie kwa mtu mwingine. Akamwambia no way out mwanangu, umekula tano sana, umekula tano sana, umefanya miujiza, ukawa unafurahia watu wanaponywa, Lakini mission haijaishia kwenye miujiza. Mission ni kumkomboa mtu mmoja upate kuishi tena. Mtazame, my God. Yesu akaambiwa bado lazima umkomboe mtu mmoja. Maandiko ananiambia kwamba akarudi mara ya pili, akawakuta mitume ndo wako hoi kabisa. Hapo anakaribia kuingia kwenye mauti ya msalaba, anakaribia akamatwe, anakaribia atendewe mabaya. Maandiko ananiambia kwamba akarudi akakuta mitume bado amelala, akamwambia hamjaweza kukesha, jamani ombeni. Akarudi tena akamwambia sasa laleni. Anaweza kusema tu laleni, Biblia inasema saa ile ile majeshi yakaja. Jiulize ule usingizi uliishia wapi? Biblia inasema na mitume usingizi ukaishia hapo hapo. Wanaona Yesu mwanaume anakamatwa, wanashuhudia hivi. Na waliokuwa wanalala huko kwenye usingizi totoro, ghafla macho yao yanafungua. Kwa nini mshtuko wasiwe nao kabla? Mauti ina nguvu. Yesu alikuwa anaiona mauti, anaitazama msalaba, anasema Mungu wangu. Lakini kumbe kuna kitu amekikusudia. Kuna jambo amelikusudia ili upone wewe, ili akukomboe wewe, ili damu yake inene mema kwa maisha yako, ili damu yake ikufungue leo, ili damu yake ikuweke huru leo. Hatuhubiri vitu kwa historia, tunahubiri vitu ambavyo vinaonekana. Anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Maandiko yananiambia kwamba saa ile ile akakamatwa. Ndio mwanzo wa safari ya Yesu kwenda kuelekea msalaba. Biblia inasema walikuwa wana mijeledi yenye kama misumeno. Akichapa namna hii, chwa, anavuta, damu inamwagika. Damu inamwagika. Siri ya Wakristo si miujiza. Siri ya Wakristo si chochote ambacho nadhani wanakitumaini. Siri ya Wakristo imefungamanishwa kwenye damu ya Yesu. Amini katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio Ukristo. Damu ya Yesu ndio baraka yenyewe. Hatulindwi na kitu kingine. Kupitia damu ya Yesu tunalindwa. Damu ya Yesu ni silaha ambayo inapita kila mahali. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu ni silaha yenye kufuta mashtaka. Yaani hata kama kuzimu imeandika kwamba huyu anastahili kufa, damu ya Yesu ikijidhihirisha inafuta yale mashtaka, inayaondoa yale mashtaka. Waganga wanajua na wachawi wanajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna vita vingi umepigana hujashinda, ni kwa sababu hukujua nguvu ya damu ya Yesu kwenye hiyo vita. Narudia, kuna vitu vingi umepigana navyo ukapigwa ukapigwa. Kwa mfano watu wanapigana na roho za miungu na wafu. Roho za miungu na kwa jina la Yesu navunja roho za miungu na wafu. Nikaona katika ulimwengu roho wakikemea kwa jina la Yesu. Nikaona wale wafu wanakufa, wanakufa kabisa, wanalala. Alafu ghafla nikaona katika ulimwengu roho wanafufuka tena, yaani wananyanyuka tena. Wanaonyesha kama walikufa, kama wameondoka, lakini ghafla nikaona wananyanyuka tena. Nikashangaa kwa nini? Roho akaniambia, sikiliza, kitakachowakomboa watu hawa si kitu kingine, ni damu ya Yesu. Kwa sababu roho za wafu, sikiliza, kwa sababu roho za wafu zinainuliwa kwa njia ya damu au kwa njia ya sadaka ya damu. Au hujasoma kwenye maandiko kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako Abili inanililia. Abili ameshakufa, lakini damu bado inafanyeje? Kwa hiyo kitakacholipa hapo ni nini? Kinacholipa hapo ni nini? Ni jina la Yesu. Ni nini? Yani issue ni damu kwa issue ni damu kwa. Kwa ukiapply silaha nyingine, kasoma maandiko vizuri. Wana wa Israeli walivyofanya miungu na kujitoa sadaka kwa miungu mingine, kwanza walikuwa wanaonekana kama makahaba, nilisema last time, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa anawachukulia watu kama watu wasiojitambua, watu wasiojielewa, na hakuna kitu Mungu alikuwa anakizingatia au anakisimamia kama heshima ya damu. Blood. Huyu mwanadamu aliyeishi hapa, unayemwona amekaa hapa, yupo hai kwa sababu leo naongelea damu ya Yesu. Inafuta mashitaka yote. Amen. Inanena mema. Unajua mema yapi? Kwamba huyu alikuwa ni Mzinzi, mchawi, mwizi, lakini leo kwa damu ya Yesu anahesabiwa haki. Oh my God. Wamekaa mahali wameweka matambiko, wamekutamka hadi kukuua na kukumaliza. Hawajui kwamba nyuma yako iko damu inasema hutakufa bali utaishi, hutakufa bali utaishi, hutakufa bali utaishi. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu. The blood of Jesus. Damu ya Yesu. Si unanielewa? Si unanielewa? Kwa taarifa yako, damu ya Yesu ndio inamtuliza Mungu kila siku anapotaka kuja duniani. Ina huruma kwa sababu kwa kweli naona hata mabilioni yaliyookoka bado hayatoshi. Ambia Baba tulia. Acha niende bana. Tulia, tulia Baba, tulia. Damu yangu bado haijamuokoa yule mama. Si unanielewa? Damu yangu bado haijamuokoa yule kijana. Sasa haokoki yule bana, acha tumalize tufute hichi kizazi. Damu ya Yesu inanung'unika, sema hapana Baba. Kama ilivyokuwa inalia ya Habili, hata damu ya Yesu inalia kwenye kiti cha enzi cha Baba, pale ambapo kuna vitu vibaya vinatakiwa kuja kwenye maisha yako. My God, my God, my God. Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa punga mkono wako juu sana. Punga juu sana. Unanielewa vizuri kanisa? Unanielewa vizuri kanisa? Unanielewa vizuri kanisa? Na leo ametaka damu yake ifanye kazi hapa ndani. Itatenda kazi. Nampenda Bwana, anasema Bwana atatenda kazi au ni nani atakayezuia? Who can stand against the Lord? No one can. No one will. Hayupo wa kushindana kinyume na damu ya Yesu. The blood of Jesus. Inatosha kukuletea heshima tena. Inatosha kukuletea uzingiro, zindiko. Damu ya Yesu ni zindiko linalotosha kuliko mazindiko yote. Yaani hivi unaweza kulinganisha damu ya Yesu na damu ya kuku? Yaani mtu mmoja mjinga anatoka hapa anaenda Mbagala rangi 10. Lete kuku wa rangi nyeusi, nyeupe. Alafu wanamshika, wanamnyonga, wanamkata. Alafu wajui kwamba kuna damu nyuma ya huyu mwinjilisti. Kuna damu nyuma ya huyu mama. Inanena mema kuliko damu ya mbuzi. Inanena mema kuliko damu ya kuku. Hiyo ndio damu ya Yesu. Piga kelele, sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kama kuna mtu yoyote aliwahi kufanya ushirikina kwa kupitia damu, aidha ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kifaranga, ya yoyote, kwa habari ya maisha yako, utakapokuwa unakutana na hii damu ya Yesu leo, you are going to be set free in the name of Jesus. I declare again, you are going to be free forever. Nasema unakuwa huru milele. Amen. Yuko wapi mtu mmoja aseme damu ya Yesu? Huwezi linganisha damu ya Yesu na mkondo. Hasa Mungu akawa ananifundisha namna gani Wakristo wengi wamepigana vita za roho za wafu, alafu hawajashinda zile roho za wafu kwa sababu hawajui roho ya mfu. Hadi mtu anakufa, damu inahusika, damu inalia, damu inakutafuta wewe, si damu yake. Juzi kijana mmoja akanipa ushuhuda, anasema mama yake alizaa mtoto mwingine wa nje. Nadhani kuonyesha namna damu inaweza kusumbua watu. Alafu akumwambia yule baba, lakini ndani ya familia ikawa inajulikana huyu mtoto bwana si wa huyu baba. Kwa hiyo yule baba mpaka akafa, yule mama hakuwa amemwambia yule baba kwamba kweli huyu mtoto si wa kwako. Na bahati mbaya yule mtoto akawa yuko huko upande wa huyu baba huku akafa, na upande wa yule baba wa kule wakafa. Kwa hiyo kukawa kumetokea linki fulani hapo, na kuonyesha namna damu inaweza ikanena, ikazungumza. Kuna watu mko kwa maisha yenu hayajabadilika kwa sababu kuna damu za watu mnadaiwa. Kuna watu mliwaua bila sababu. Unanielewa? Vile vikuku ulivyokuwa unavichinja vile. Vile vikuku vile. Vile kule Mbezi, kule Gongo la Mboto, kule Bagamoyo kule, vile vikuku na vimbuzi viko nyuma yako. Heri umshukuru Mungu leo, umwambie Baba asante, naepukana na huu msala, asante Yesu. Sasa unakaa unaendelea kusinzia na kushangaa. Sishangai lakini sana ndo dawa ya hizo vikuku. Hebu nishtuke, hebu mimi nisiendelee kushangaa bure. Nipoteze muda wangu kushangaa kumbe vikuku vinakusumbua.
Jina la Yesu. Leo damu ya Yesu inafuta hatia yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Now hadi watu wanakufa manake damu zinafanyaje? Zimemwagika. Kwa hiyo kinachokuja kutengua jamani hizi nguvu za miungu, si tu kutumia jina la Yesu, kubali kuapply damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ikaongee kwenye ile nafasi. Ikakudisconnect. Kwa sababu damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema kuliko hiyo mizimu. Inanena mema kuliko hizo roho za wafu. Sasa i-apply hapo. Yule mama, yule mtoto akakua hadi akafikisha miaka 18. Ni ushuhuda kweli. Alafu ghafla mtoto akaanza akawa anapaa. Anapaa. Yaani anapaa kwa mfano kwa sababu anataka ile damu inataka iende nyumbani. Kwa hiyo anachotokea ni kwamba alikuwa huko Shinyanga. Mtoto wanapigiwa simu, mtoto amekutikana Morogoro. Wanajiuliza mtoto amefikaje Morogoro? Tena anakutikana Morogoro juu ya mti. Kakumbatia miti, tena miti yenye miba. Wanamshusha. Na bahati nzuri au mbaya, akishashuka tu familia inapata taarifa, jamani yuko huku Morogoro. Kwa hiyo wanaenda wanamchukua Morogoro, wanamweka. Wakikaa naye tena kidogo, anafotuka yuko Singida. Unauliza wewe unaendaje? Anasema mimi sijui, najikuta tu kashafika Singida. Sasa hii kitu gani hiki? Kidogo sijui yuko wapi. Amewasumbua ndugu zake katika kiwango kikubwa. Hiyo nakuonyesha namna damu ya mwanadamu inavyoweza kudai. Sio, unanielewa? Inadai. Inadai. Yaani angalia, unaposikia damu ya Yesu inapita damu zingine zote, jua kwamba imefanya kazi kubwa. You know what I mean? Mpaka ikafika mahali wakamwenda, wakaita wajomba, wakamweka yule mama chini, wakamwambia sasa jamani, tuambie ukweli. Siku moja yule mtoto unaambiwa akafyetuka huko, ndo akaenda sasa huko Singida, ambao ni origin ya kwao, kijiji cha kwao. Sasa mimi nimekuja kwetu kwa baba yangu. Kwa hiyo wakatafuta, hana ndugu yoyote kule. Wanapigia wazazi wake. Sasa hiki kitu gani? Mtoto anasema anakuja kwao huku. Damu ya mwanadamu inavyonena, inavyotafuta. Baadaye wakaita wajomba na nani, wakafanya mambo yao wanayojua kufanya, ndio mtoto akaletwa kwao kutambulishwa na kichaa kikaishia hapo hapo. Damu ya mwanadamu inavyoweza kufuatilia mtu hivyo, wa kwetu, wa kwetu, wa kwetu, wa kwetu, hata ukipotezea wa kwetu, wa kwetu, wa kwetu. Sasa damu ya Yesu ikadhihirika, sasa ikaja, sio wenu, ni wa kwetu. Wa kwetu sasa, ni wa kwetu sisi. Wa kwenu, ni wa kwetu sisi. Damu ya Yesu ikawekwa juu, ikainuliwa, ikashinda damu zingine zote. Na leo ndio maana nakuhubiria nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu fidia ya wengi. Hata kama ilimwagika damu sehemu yoyote, ikakuingiza kwenye maagano, ikafanyika chochote kufunga maisha yako, utakapoliamini neno la Mungu leo, you're going to be free forever in the name of Jesus. Unaweza kupiga makofi vizuri kwa ajili ya Yesu. Unaweza kuongeza makofi vizuri kwa ajili ya Yesu. Yesu amefanya kazi kubwa, unaweza kuongeza makofi vizuri kwa ajili yake. Inua mkono wako juu, sema, ee Bwana Yesu, siku ya leo damu yako initakase, damu yako itengue kila damu zilizofanyika kinyume na maisha yangu, kinyume na hatima yangu.
Siku ya leo damu yako initakase, damu yako itengue kila damu zilizofanyika kinyume na maisha yangu, kinyume na hatima yangu.
Kwa damu ya Yesu siku ya leo na kuwa mzima milele na milele.
Kwa damu ya Yesu siku ya leo na kuwa mzima milele na milele.
Sema, naamini Bwana, naamini Yesu Kristo.
Naamini Bwana, naamini Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hebu kila mmoja aseme, simba aliye wa kabila la Yuda, nimekuja kukwambia usilie. Tazama, simba wa kabila la Yuda amekusudia kutenda jambo kwenye
Yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu.
Sema kwa sauti, sema yeye ameshinda apate kukifungua
Ameshinda apate kukifungua Kile kitabu.
kile kitabu. Ilikuwa ni fumbo kubwa sana chini ya jua. Wanadamu wanaulizwa nani, anasema hapana, nenda Yoshua. Yoshua anasema mimi siwezi kwenda, huu mziki siwezi. Nenda Yakobo. Yakobo anasema mimi siwezi. Nenda Musa. Musa anasema mimi siwezi. Lakini simba wa kabila la Yuda akaamua kujitoa, akaamua kuwa tayari, akaamua kulipa fidia yako. Yesu Kristo, fidia ya wengi. Damu ya Yesu fidia ya wengi. Imefidia ndoa yako, imefidia watoto wako, imefidia biashara yako. Piga amina kubwa. Usilie. Mwambie yako usilie. Guse bega lake, mwambie usilie. Sikusikii mtumishi wa Bwana. Hebu mwambie kwa sauti usilie. Tazama simba. Mwambie tazama simba. Mwambie tazama simba. Mwambie tazama msalaba. Mwambie tazama simba. Piga kelele, sema tazama simba. Sema simba wa kabila la Yuda ameshinda. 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 Afungua kitabu.
Kufungua kitabu.
Hapa ndipo kuna siri ya Ukristo. Oh, Wakristo hawasemi amina. Nasema hapa ndio kuna siri ya Wakristo. Hapa ndio kuna mafunuo ya Wakristo. Hapa ndio kuna nguvu ya Wakristo. Simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda. Yeye ambaye ni niko ambaye niko. Yeye ambaye ni Alfa na Omega. Yeye ambaye ni mwanzo na mwisho. Yeye ambaye ni Jehova Jireh. Yeye ambaye ni Mesaya. Hapa ndio kuna siri ya Ukristo. Tazama simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi. Yohana usilie, maana ameshinda ili akifungue kitabu. Wachaga walinunuliwa, Wamasai walinunuliwa, Wanyamwezi walinunuliwa, watu wote walinunuliwa. Piga kelele, sema amen. Yeyote ana haki ya kushiriki, kuanzia aliye mtoto hata aliye mtu mzima. It is ready for God to change your life. Inua tu mikono yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 14, Marko sura ya 14, usiandike, wewe nisikilize tu. Anasema akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa. Wakakinywa wote, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi. Najua kwa wako yamkini ni mgonjwa, mwilini mwako kuna matatizo mengi. Utakapotumia hii damu ya Yesu ambayo tunaifanya kitendo cha imani siku ya leo, iko nguvu ya Mungu itatenda kazi. I don't know who you are. Bwana aliniambia siku ya leo wahudumu ni malaika wenyewe. Siku ya leo wahudumu ni malaika, angels. Sisi wengine wote lazima tuhudumiwe. Kila anayehubiri, anayeimba, you are a pastor, you are what? Damu ya Yesu tunaenda kuishiriki kwenye madhabahu hii. Kuna watu wanaenda kupokea uzima. Kuna watu ndoa zao zinaponywa. Kuna watu afya zao zinaponywa. Kuna watu nyumba zao zinarejeshwa. Haijalishi nimekuwekea mkono, sijakuwekea mkono. But today huu ni uzao wa mzabibu original from Tanzania, kutoka Tanzania. Kwa imani Yesu anasema alitoa zao kama hii, akawaambia hivi, akawaambia neno moja, hii ndiyo damu yangu, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa Wengi. Neno wengi limekujumuisha hata na wewe unayenisikiliza. Limekujumuisha hata na wewe dada, wewe kijana. Akasema hii ndio damu yangu ya agano. Mimi sikupi upeleke nyumbani. Anataka ikae ndani ya mwili wako. Anataka iingie kwenye mifupa. Najua unielewe. Lakini Mungu tutakwenda kushiriki, alafu mkaona nguvu ya damu ya Yesu katika matendo, ndio mtaelewa kitu nasema. Inua mkono wako juu. Yesu Kristo ulisema, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kuwa fidia ya watu wengi. Sisi leo tuko hapa kwenye madhabahu hii. Kuna wamama wako hapa, kuna vijana wako hapa, wanahitaji msaada wako. Yesu, Yesu, naomba nguvu yako ianze kutenda kazi. Nami naweka uzao huu wa mzabibu mikononi mwako. Saa hii naibadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo, mbingu zikiwa zimesimama katika ulimwengu wa roho. Hebu anza kujitakasa, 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 anza kujitakasa. Wewe unajua makosa unayoyafanya, dhambi uliyofanya, uovu ulioutenda, mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu nisamehe. Rimo shaka raba kusaka pararosha pandora mande. Mwambie Bwana Yesu, nataka kwa damu yako niponywe, kwa damu yako unisafishe siku ya leo. Mwambie Yesu, tamka tu, tamka tu, tamka tu, tamka tu. Endelea, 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 endelea. Thank you Jesus. Tatizo kwenye ziwa lako na unasikia muwasho, na huu muwasho unaweza kukupa wasiwasi. You have fear now. Una wasiwasi. My God, I want to pray for you. Come forward, come forward. Nataka nikuombee Jesus mighty name. Nataka nikufungue kinyume na nguvu za mauti. Kinyume na nguvu za mauti. Of Jesus. In the name of Jesus. You evil spirits, you satanic influence. Leo damu ya Yesu inanena mema. Leo damu ya Yesu inanena mema. Nyie ni kina nani? Ninyi ni kina nani? Who are you? Wewe nyie ni kina nani? Damu ya Yesu ina jeuri kuliko mapepo yote, kuliko majini yote. You never fail. Nyie ni kina nani? Nyie ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Ninyi ni kina nani? Ninyi ni kina nani? Ipo damu yenye jeuri kuliko jeuri ulionayo, nguvu ya giza, uliozuia maisha yake, uliyevuruga hatima yake. Ipo damu yenye jeuri kuliko ninyi. Nyinyi ni kina nani? Sema kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nyinyi kina nani? Wewe kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni nani? Na mnafanya ndani yake. Nimewambia leo damu ya Yesu ina jeuri kuliko vitu
Vyote.
Okay. Changamka, wangeinuka mtu mwingine amsaidie upande ule kule.
Oh, yeah. Damu ya Yesu. Mema, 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 mema. Mema, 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 yeah, yeah. Inanena, inanena mema. Hallelujah, yeah.
Nini?
Jesus set me free.
Hiyo ulioshika ni damu ya Yesu. Narudia kusema hiyo ni damu ya Yesu. Uko tayari ku experience utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na wa damu ya Yesu? Utakapokuwa unatumia, kuna watu watajazwa Roho Mtakatifu, kuna watu wataponywa, kuna watu watasikia nguvu nyingine, kuna watu mapepo yatapiga kelele. I had a vision, nilikuwa nimelala hapa kuanzia saa 6 mpaka saa 9, saa 10 nikiwa naomba siku ya jana hapa. And I had a vision, nikaona kwenye maono watu wakiwa wanatumia, nikaona demons start to run, mapepo yanaanza kukimbia, kwa sababu ile nguvu ya damu ya Yesu itaingia ndani yako, itaingia kwenye mifupa. Wengine watajazwa Roho Mtakatifu, watapokea viwango vipya. Wengine hii damu itapita, unaitumia hapa, itapita hadi kwenye ofisi yako, itapita hadi kwenye mwili wako, itapita hadi kwenye ndoa yako, itapita kila mahali. Ishike kwa mikono yako miwili, alafu sema, e Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
huu ni wasaa
huu ni wasaa
wako.
wako.
Nimeombewa sana,
Nimeombewa sana,
nimeomba sana,
nimeomba sana, leo nimefundishwa kwa habari ya damu ya Yesu.
leo nimefundishwa kwa habari ya damu ya Yesu. Nipo hapa tayari kwa ajili ya kuishiriki hii damu.
Nipo hapa tayari kwa ajili ya kushiriki hii damu.
Nimeambiwa sana
Nimeambiwa sana kwa habari ya nguvu zako, kwa habari ya neema yako.
kwa habari ya nguvu zako, kwa habari ya neema yako. Saa hii Bwana Yesu, ninakuomba tu unisikie.
Saa hii Bwana Yesu, ninakuomba tu unisikie.
Niko tayari kuponywa, niko tayari kuwa hai.
Niko tayari kuponywa, niko tayari kuwa hai.
Nimeteswa na mizimu na miungu na mikwamo katika ulimwengu wa roho kwa kiwango cha kutosha.
Nimeteswa na mizimu na miungu na mikwamo katika ulimwengu wa roho kwa kiwango cha kutosha.
Siku ya leo ongeza huduma yangu.
Siku ya leo ongeza huduma yangu.
Siku ya leo niko tayari kupokea, niko tayari kupokea
Siku ya leo niko tayari kupokea, niko tayari kupokea
marekebisho kwenye kazi yangu kwa jina la Mungu Baba
marekebisho kwenye kazi yangu kwa jina la Mungu Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Endelea kushika, alafu acha niombe. Kuwa tayari. Ninaona watu mioyo yao ikiwa imeshaanza kufunguka. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio uliyenielekeza kufanya tukio hili la kiimani. Ninajua ipo nguvu katika damu yako. Ipo nguvu katika damu yako. Ipo nguvu katika damu yako. Kupitia damu hii naomba nione kwa macho ukitenda saa hii. Father, I bow my knees. I pray. Wako watu hapa nyuma yao ziko damu za mbuzi, za kondoo, za ng'ombe, damu mbalimbali. Ninakuomba e Baba, shuka tu, jidhihirishe kupitia damu yako. Ulisema utakunywa uzao wa mzabibu tena hata utakapokuja kulichukua kanisa. Thank you Jesus. Kunywa. Thank you Jesus. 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 Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Anza kumshukuru tu Mungu. Anza kumshukuru tu Mungu. Ya pili haijatoka. The demonstration of the Holy Spirit right now.
The blood of Jesus. There is power. There is power in the blood to break the chains. There is deliverance in the blood. Deliverance in the blood.
Yes. Blood of Jesus. Endelea kuita damu ya Yesu. Wacha kushangaa, ita damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Yes.
There is power in the blood.
Wako wapi watu wenye imani? Peleka huyo mtoto huko mbele. Usimwachilie, usimshike mtu. Peleka mbele. Yes. Yes.
Power in the blood, the blood of Jesus.
Yes.
Oh, somebody lift your hands and just declare the blood of Jesus.
Yes. Call the blood of Jesus. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu.